Nimekuja na orodha ya wasanii waliopata tuzo nyingi zaidi kwa mwaka 2023. Hapa ni Home of Facts. As you know, always wanaenda na facts. Kwanza nilisahau kukujuza msanii ambaye alipata streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Spotify. As you know before, niliwajuza msanii ambaye alipata streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Boomplay kwa mwaka 2023 ambaye alikuwa ni HARMONIZE, aliongoza, alafu akafuata Mbosso huko ni Boomplay, alafu watatu akawa ni DIAMOND Platnumz. Huko Spotify wakatoa orodha ya wasanii waliopata streams nyingi zaidi kwenye mtandao huo. Wa kwanza alikuwa ni DIAMOND Platnumz, wa pili akawa ni HARMONIZE, wa tatu akawa ni Rayvanny. So DIAMOND kule Spotify ameendeleza ubabe wake. Mwaka 2022 as you know aliongoza yeye, so this time around ameongoza tena. Mwaka 2022 aliongoza yeye, 2021 akaongoza yeye, huko ameendeleza ubabe wake. This time around pia ameongoza kwa Spotify. Sikukujuza hilo, that's why nimeona nikujuze, ukae ukilijua hilo. Hapa ni Home of Facts. Tumekuja na orodha ya wasanii watatu walioongoza kwa kupata tuzo nyingi zaidi kwa mwaka 2023, au wasanii watatu walioongoza kwa kuongeza tuzo nyingi zaidi kwenye kabati zao za tuzo kwa mwaka 2023, au nyewe wazungu mnaita 2023. Bila kupoteza muda, tuanze na nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu inashikwa na msanii wa muziki kutokea record label ya WCB Wasafi, anaitwa Zuchu. Zuchu yeye kwa mwaka 2023 amekusanya jumla ya tuzo 9. Amekusanya jumla ya tuzo 9. Mwaka 2023 alipata Tanzania Digital Awards moja, tuzo moja. Akapata TMA au Tanzania Music Awards tuzo 5. Ndiye msanii aliyeshinda tuzo nyingi zaidi kwa mwaka huu kwenye tuzo za TMA au kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Alishinda tuzo 5 kipengele cha Best Bongo Flava Song ambayo ilikuwa ni kupitia ngoma yake ya Kwikwi, Best Female Bongo Flava Artist, Best Female Artist, Video of the Year ambayo ilikuwa ni ngoma yake ya Mwambieni na nyingine moja. So jumla alishinda tuzo 5 kwenye tuzo hizo za TMA mwaka huu 2023. Ndiye msanii ambaye ameshinda tuzo nyingi zaidi kwenye tuzo hizo. Lakini pia akapata Magic Vibes Awards moja, alafu akapata na ile tunaita East African Arts Entertainment Awards 2 au EAA 2, EAEA 2 kifupi, ila kirefu naita East African Arts Entertainment Awards 2. Kwa hiyo jumla total awards alizopata Zuchu kwa mwaka huu 2023 zinafika 9. Kwa hiyo jumla ya tuzo ambazo Zuchu amechukua mwaka huu 2023 ni tuzo 9. Makofi mengi sana kwa Zuchu tafadhali. Lazima tumpongeze. Mwaka huu amejua kula sahani moja na wasanii wa kiume. Amekula nao sahani moja kweli kweli, iwe sio kwenye streams wapi sio wapi. Amenyoshana nao kweli kweli. So hongera sana Zuchu. Twende kwa nafasi ya pili. Nafasi ya pili inashikwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni mmiliki wa record label ya Konde Music Worldwide. Anaitwa HARMONIZE. HARMONIZE kwa mwaka 2023 ameshinda jumla ya tuzo 12. Ameshinda Tanzania Digital Awards 1, ameshinda Tanzania Music Awards au TMA 1, ameshinda Magic Vibes Awards 4, akashinda AEA USA 3, akashinda East African Arts Entertainment Awards 3. Kwa hiyo jumla ukijumlisha zinakuja tuzo 12. Kwenye tuzo za TMA alishinda kipengele cha Best Male Artist, right? Nadhani kwa wale watu ambao wanafuatilia vizuri wanakumbuka. Alishinda kwenye hiyo category, then akashinda zile AEA USA 3 ambazo zilifanyiwa mpaka party, zilianziwa kupokewa pale airport jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, zikaenda kufanyiwa mpaka party usiku kucha, watu wakakesha usiku pale Konde Village. Kwa ujumla HARMONIZE ameshinda tuzo 12, na baada ya kushinda tuzo hizo 12 kwa mwaka huu 2023 zinamfanya awe msanii wa pili kushinda tuzo nyingi zaidi kwa mwaka huu 2023. Tuzo 12 kibindoni. Hongera sana HARMONIZE, makofi mengi sana kwake tafadhali. Nafasi ya kwanza, nambari uno. Unahisi atakuwa msanii gani? Je, nani sijamtaja hapa?
Kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana au wasanii waliofanya vizuri sana mwaka 2023, sijamtaja Marioo, sijamtaja Rayvanny, sijamtaja Diamond, sijamtaja Alikiba. Unahisi atakuwa msanii gani ambaye ameshika nafasi ya kwanza? Bila kupoteza muda, naomba nikujulishe nafasi ya kwanza. Msanii ambaye ameshinda tuzo nyingi zaidi kwa mwaka 2023 ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Ameshinda jumla ya tuzo 22 kwa mwaka 2023, idadi kubwa zaidi kuliko msanii mwingine yoyote yule kutokea hapa nchini Tanzania. Diamond Platnumz ameshinda tuzo kubwa kabisa duniani ambayo ni MTV EMA akiwa Pico Burna Boy, Asake na wasanii wengine kadha wa kadha kutokea hapa barani Afrika. Hiyo ni tuzo kubwa zaidi kwa mwaka huu kwa msanii kushinda kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ni tuzo kubwa zaidi kwa mwaka huu kwa msanii kushinda kutokea hapa Afrika Mashariki. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Na tuzo nyingine ambayo ameshinda ni Trace Music Awards ambazo zilitolewa hapo Rwanda. Nyingine ni The Headies ameshinda moja, MTV EMA ameshinda moja, Trace Music Awards ameshinda moja, The Headies ameshinda moja. Lakini pia akashinda tuzo hizi zinazoitwa East Africa Arts Entertainment Awards au EAA au EAEA sita, ameshinda tuzo sita mwaka huu. So akashinda pia Magic Vibes Awards tatu, akashinda East African Youth Awards moja, akashinda Consumer Choice Awards moja, akashinda Hip Hop tatu, akashinda tuzo fulani zinaitwa J Lee moja, akashinda Afrima moja, akashinda Young CO moja, Tanzania Digital Awards moja, Tanzania Music Awards moja kupitia wimbo Nitongoze kama Best Collaboration of the Year ambayo alishirikiana na Rayvanny, japo yeye alikataa kuhusishwa huko, ila kwa sababu Rayvanny alikuwa amehusika, that's why na pia wakamuhusisha, hata kama utaki tutakuhusisha tu even kwa lazima. So alihusishwa huko na akashinda. Kwa hiyo ukijaribu kujumlisha jumla zinakuja tuzo 22. So idadi hiyo ya tuzo za Diamond Platnumz alizoshinda mwaka huu 2023 zinamfanya awe msanii aliyeshinda tuzo nyingi zaidi kuliko msanii mwingine yoyote kwa mwaka huu 2023. Nimesema hapo nyuma 22, kumradhi, ni 2023. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Mtu akifanya vizuri basi hatuna budi kumpongeza kwa kumpigia makofi. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.